Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Taraji, Taraji wa kuache. Watu wanasema kwamba Taraji bwana wampunguzie kula, Taraji ili akonde na nini, kwa sababu mwili wake unazidi kuwa mkubwa na vitu kama hivyo. Lakini inavyoonekana ni kwamba Taraji kuacha kula au wale kidogo ni kazi kwelikweli. Unaona bwana, Taraji kupunguza kula au kula kidogo ni kazi kwelikweli, kwa sababu mtoto tayari maisha yake yote alikuwa ameshazoea hivyo, kupiga msosi, kupiga menyu mpaka anakuwa ndindindi. Kwa maana yake sasa hivi tena kuanza kumwambia eti oh, fanya mazoezi, nenda gym, mara sijui nini, watu wakasema hapana, Taraji ni mtoto mdogo sana, kumwanzisha gym mtamharibu mwili wake. Lakini pia kuna wengine wakasema kwamba Taraji mpeni chakula ale mpaka atosheke mwenyewe. Watu wanasema kwamba akifika kwenye masomo ya level fulani hivi, akiingia kama pale form 1 pale, watu wanasema kwamba lazima atakonda mwenyewe tu, hasa form 2. Watu wanasema kwamba mimi nilikuwa na mtoto wangu kibonge mpaka kibonge tena, Taraji huyo ni kama mara 4. Lakini alipoingia form 2 pale aliporomoka mpaka mwenyewe nikabaki na shangaa kwamba mtoto amepatwa na nini huyu jamani. So watu wakasema kwamba jamani, form 2 aga ni mchawi kwa unene. Yaani form 2 pale hata kama uwe kibonge kivipi lazima uporomoke. So watu wanasema kwamba Esma, wewe mpe tu mtoto wako chakula. Akifika level fulani ya masomo atashuka mwenyewe. Unaona bwana. So hapa kuna video bwana ambayo imeweza kupostiwa, Taraji akiwa katika harakati za madikodiko anapiga menyu balaa. Alafu nadhani tuangalie hapo, alafu tusome maoni hapa, maoni mawili matatu ya watu wanasema nini.
Nikuongeze nyingine?
Ah.
Nikuongeze nyingine?
Ah.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema mtoto atapasuka huyu jamani, yani sio muda mrefu, na hivi washafunga shule we. Anasema sijui tu amenyu ambayo atakuwa anapiga hapo nyumbani, kwamba bwana mtoto atapasuka jamani, anakula kweli kweli. Lakini ndo hivyo, ndo utoto. Usimnyime chakula, mpe. Watu wanasema mpe chakula, mpe chakula, simpunguzie kuanza diet na nini, mtamsumbua tu. Unaona bwana, mtamsumbua tu, mtamuumiza mtoto. So wampe chakula kadri ya anavyotaka mwenyewe. Kuna level akifika atapungua mwenyewe tu. Watu wanatoa ushuhuda kwamba bwana, sisi tuna watoto, tulikuwa na watoto wanene kuliko hata Taraji. Taraji huyo ni mwembamba kabisa. Kwa sasa kwamba huo mkono wa aliyeshika keki nilijua wa kike, kumbe wa kiume. Akaja akasema ni kidume kavaa gauni, we vipi? Kwa sasa kwamba mdada huyo ni mke wa Petimani. Akaja akasema okay, asante. Kama tunavyofahamu Taraji sasa hivi na Petimani, baba yake yule, maana yake ni ukaribu umerudi, kwa sababu mwanzo Esma Platnumz alitaka kutoa ukaribu wa mtoto na baba, lakini baba akapambana mpaka sasa hivi Esma Platnumz ameamua kumruhusu mtoto awe pande zote mbili, kwa baba na mama, pate furaha pande zote mbili, kwa baba na mama, na sio mtoto anakuwa upande wa mama tu. Unaona bwana, upande wa mama tu. Harmonize anasema kwamba mtoto inabidi alikuwa anaongelea upande wa mtoto sasa, kwamba mtoto pia inabidi ujali baba na mama, na sio mama anacheka baba analia. Kwa maana yake hata kama mtoto akiwa anakuwa hivi alafu yuko upande mmoja tu, upande mwingine huku utakuwa unalia, mtoto anajali upande aliokulia. Kwa maana yake inabidi mtoto wa balance pote pote, ili hata akija kukua misaada azitoe pote pote kwa baba na mama, kwa sababu wote alikuwa anawaona wanashiriki katika malezi yake. Haya. Huyu akaja akasema anapenda vitu vitamu kweli kweli, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema vijora pambe kutoka Mombasa, anasema kwamba tucheki, havijachuja, havichuji, haviruki. Okay, sawa.
Mwingine pia akaja akasema watoto wanene wanakuaga wa roho kweli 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 kweli. Anasema kweli kweli. Eti watoto wanene wanakuaga wa roho. Sema watoto wanene wanakuaga wanakula sana, sio mroho. Mtoto sio mroho bwana. Mtoto atakuwaje mroho? Kisha jitambua ukawa na akili zako timamu, alafu ukawa ndo unaficha chakula unafanya nini hivyo, hicho ndo huo ndo uroho. Lakini kula wanaita ni kula sana. Lakini kule kuficha chakula, mtu anakuja unaweka chakula mfukoni, unaweka chakula uvunguni, unafanyaje? Kikitengwa, kikiwekwa hapo chakula, unakula kwa pupa kwa lakalaka. Manake huo ndo unaitwa uroho. Huyu akaja akasema kwamba hapo alipo kifutu tayari. Huyu akaja akasema kwamba kipashukuna hiki kitoto. Kipashukuna sijui ndio maana gani. Kwa sababu kwamba wanamuandaa Paula Jeyara. Kwa sababu kwamba ndio maana amevimba kifua mpaka miguu jamani. Mtoto anakula sana. Mtoto anakula, anakula, anakula sana. Lakini watu wanamwambia Esma mwache mtoto apige menyo. Mwache mtoto ale. Kwa sababu ndo raha. Fanye nini sasa? Ale. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Esma anasema kwamba unajifunza nini kupitia hii video? Mtoto yuko happy masaa yote. Na alivyo mcheshi Taraji jamani, kwa kweli nampenda. Nimefurahi tu ulivyompa baba yake mtoto. Anasema raha sana. So hapa anamwambia Esma, umejifunza nini kupitia hii video? Kuona mtoto wako jinsi alivyo na furaha. Ni kwamba ulikuwa unamkatisha au unamkatisha, unamkatisha, unamnyima mtoto haki yake kuanzia zamani sana. Ndio maana sasa hivi anakuwa na furaha. So yeah, hapa ameweza kuandika kitu kikubwa sana kwamba Esma akiona hii video kama hiyo anavyofurahi na familia kwa baba yake, anavyofurahi na mamake wa kambo, anavyofurahi na baba yake, anavyofurahi na mdogo wake ambaye ni Petman JR. Manake Esma Platnumz anaona okay, kumbe nilikuwa namnyima haki na nyima haki ya mtoto. Mtoto kumbe anapenda sana familia yake. Bana, kwa comment yako hapo chini, sitapata naona subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.